Furaha kumjua Bwana Yesu, hakika ni furaha. Ni amani, ni amani kumjua Bwana Yesu, hakika ni amani. Kuwa na fedha ni furaha, oh ni furaha, lakini kuna mwisho. Kupanda cheo ni furaha, oh ni furaha, lakini kuna mwisho. Kuwa maarufu ni furaha, oh ni furaha, lakini ina mwisho. Ni furaha, ni furaha kumjua Bwana Yesu, hakika ni furaha. Ni amani, ni amani kumjua Bwana Yesu, hakika ni amani.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Mungu wetu, kuna kila sababu ya kulibariki jina lako kwa wema na uaminifu wako ambao umetukusanya pamoja siku nzuri ya leo ya kuichambua Biblia ili tupate kujifunza yale yaliyofichika katika kitabu cha Ufunuo, ili kama neno hilo Ufunuo ambalo umetufundisha maana yake kwamba ni pazia kuondoka kwetu, ili tupate kuyaelewa yaliyofichika. Bwana, tunakusihi neno hilo litimie kwetu na hata tukapate kuelewa yale yaliyofichika na ikapate kuwa faida kwetu katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema kwa sababu ukuu wako na uweza wako utatuwezesha kuyafahamu yote. Kristo Yesu utatwaa yaliyo ya Kristo na kutupasha habari, na tena utatuongoza na kututia katika kweli yote. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu uliye msaidizi wetu uko pamoja nasi, na hivyo tunakutegemea kutufundisha katika jina la Yesu. Amen. Vizuri sana. Kama ambavyo tumetangulia kuelezana, ili tuweze kuelewa kitabu hiki cha Ufunuo, inakuwa vizuri kuelewa misingi yake pale tunapokuwa tunajifunza. Tulimaliza kujifunza sura ya kwanza na leo tunaanza sura ya pili, na sura ya pili na sura ya tatu inazungumzia nyaraka zilizokuwa zikiandikwa kwa makanisa saba, na Kristo Yesu alimwambia Mtume Yohana, kwa malaika wa kanisa la Efeso andika. Ukaandikwa waraka kwa kanisa la Efeso. Baada ya maelekezo hayo ya kuandika juu ya kanisa la Efeso, akaeleza tena yale yaliyotakiwa kuandikwa kwa kanisa la Smirna. Na tena baada ya kanisa la Smirna, yale yaliyotakiwa kuandikwa kwa kanisa la Pergamo. Na baada ya hapo Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Makanisa haya kama tulivyojifunza katika masomo yaliyotangulia, makanisa haya yalikuwepo kabisa nyakati hizo za kanisa la kwanza. Na makanisa haya ambayo yalikuwepo katika Asia ndogo kama inavyojulikana, ambayo ni sehemu za Uturuki kwa hivi sasa, yalikuwepo nyakati hizo, na kimsingi yalikuwa yanaandikiwa barua kulingana na yale yaliyokuwepo katika makanisa hayo nyakati hizo hizo. Lakini sio tu yalikuwa yanaandikiwa makanisa haya juu ya yale ambayo yalikuwepo nyakati hizo, lakini vile vile ilikuwa ni unabii. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha unabii, na chochote kile kilichokuwa kinatajwa hata kuhusiana na yale yaliyokuwako tayari kilikuwa kinazungumzia unabii wa mambo yajayo. Katika Ufunuo Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 3, maandiko nasema, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Unaona, inazungumzia maneno ya unabii ambayo yameandikwa katika kitabu hiki, na inazungumzia kwa maana wakati ukaribu. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kwa ujumla wake kinazungumzia maneno ya unabii ambayo yanahusiana na hatua kwa hatua mpaka kuja kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kimsingi yale ambayo yanatajwa au kuelezwa juu ya kanisa moja moja, yale ambayo yanatajwa au kuelezwa juu ya kanisa moja moja katika makanisa haya saba yanazungumzia juu ya unabii wa siku zijazo mpaka wakati wa kuja kwa Yesu. Sasa tutakuwa tunakwenda hatua kwa hatua tutakapokuwa tunaangalia juu ya ujumbe au waraka uliokuwa unatolewa kwa kanisa moja moja, na tutakuwa tunaangalia jinsi kanisa hilo unabii unavyohusiana na kanisa hilo katika kizazi fulani. Na kwa msingi huo sasa tutakuwa tunajifunza kwa undani kutoka katika kizazi fulani hadi kizazi fulani, au kutoka katika miaka fulani hadi miaka fulani kuhusiana na unabii unaokuwa unatajwa. Lakini kwa ujumla wake katika unabii kanisa la Efeso hadi wakati wa kanisa la Laodikia ni majira saba. Makanisa saba yanazungumzia juu ya majira saba kabla ya kunyakuliwa kwa kanisa. Kwa hiyo kila kanisa linazungumzia moja kati ya majira saba. Kila ujumbe unaotajwa juu ya kanisa husika unakuwa ni unabii wa moja kati ya majira saba kabla ya kunyakuliwa kwa kanisa. Kwa hiyo kwa ujumla wake majira haya katika unabii ni kama ifuatavyo. Waefeso katika unabii ni majira kuanzia mwaka 33 baada ya Kristo mpaka mwaka wa 100. Waefeso ni kuanzia mwaka 33 mpaka mwaka wa 100. Kama tukavyoweza kuona hatua kwa hatua, majina haya yana maana inayofanana kabisa na yale yaliyotokea katika miaka hii. Majina haya yaliwekwa na Yesu tangu mwanzo kiunabii. Kwa hiyo maana ya jina la kanisa inakuwa inazungumzia yale yatakayotokea kiunabii katika majira husika moja kwa moja. Na kama tutakavyoweza kuona tutakapokuwa tunakwenda, tutakuwa tunaangalia maana ya jina la kanisa moja moja, hatua kwa hatua, na tutakuwa tunaangalia maana yake katika lugha ya asili, halafu tutaona jinsi inavyohusika na majira yale katika unabii. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda hatua kwa hatua na utaona jinsi Biblia ilivyo kushangaza sana. Sasa twende tu kwa ujumla kwa sasa kwamba kanisa la Efeso linazungumzia majira ya Efeso. Majira ya Efeso ni kuanzia mwaka 33 mpaka mwaka wa 100 baada ya Kristo. Majira ya Smyrna ndio majira ya pili. Majira ya Smyrna ambayo yanawakilishwa na kanisa, na ujumbe huo wa kanisa la Smyrna ni majira ya kuanzia mwaka wa 100 baada ya Kristo mpaka mwaka wa 312. Mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 312. Majira ya Pergamo ambayo yanawakilishwa na ujumbe kwa kanisa la Pergamo ni kuanzia mwaka wa 312 mpaka mwaka wa 590. Mwaka wa 312 mpaka mwaka wa 590. Hayo ndio majira ya tatu. Majira ya nne ni majira ya Thyatira. Majira ya Thyatira sasa ni majira ya kuanzia mwaka wa 590 mpaka mwaka 1517. Mwaka 590 mpaka mwaka 1517. Haya ni majira ya Thyatira ambayo yanawakilishwa na ujumbe au waraka kwa kanisa la Thyatira. Majira ya Sardi ambayo yanawakilishwa na ujumbe wa kanisa la Sardi, majira yanayoanzia mwaka 1517 mpaka mwaka 1750. Mwaka 1517 mpaka mwaka 1750. Na majira ya Philadelphia ni majira kuanzia mwaka 1750 mpaka mwaka 1905. Majira ya Philadelphia ni majira ya sita ambayo yanaanzia mwaka 1750 mpaka mwaka 1905. Na majira ya saba ambayo yanawakilishwa na ujumbe ambao ulipelekwa au uliandikwa kwa kanisa la Laodikia, ndiyo majira haya ya Laodikia sasa, ambayo ndiyo majira tuliyomo kwa sasa, ambayo yanaanzia mwaka 1905 mpaka wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Mwaka 1905 mpaka wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa, au wakati wa dhiki kubwa. Maana wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa hapa duniani, wakati kanisa linanyakuliwa, watu waliokolewa ambao wamekaa katika usafi na utakatifu wanapopaa kwenda mawinguni. Sasa hapa inaanza dhiki kubwa.
ambayo hakuna mfano wake duniani tangu dunia ipate kuwako. Kwa hiyo mwaka 1905 mpaka wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa na dhiki kubwa kuanza hapa duniani ndiyo majira ya Laodikia. Hii miaka inapatikanaje? Kwa sababu miaka hii hatuioni imeandikwa katika Biblia. Miaka hii ina maana kwa mtu anaelewa sasa unabii ule unazungumzia nini, ni rahisi sasa kuona jinsi ambavyo majira haya yalivyogawanywa, na kwa kusoma historia sasa ni rahisi kujua majira haya mwisho wake ulikuwa wapi na majira haya yalianza wapi katika historia. Haya yaliyokuwa yanahusiana na unabii huu wapi yanaishia, ndio tutajua kwamba huu ndio mwaka wa kuishia majira hayo, na haya yaliyokuwa yanahusiana na unabii huu yanaanzia wapi, ndipo tutakapoweza kujua kwamba mwaka husika ni upi na mwaka wa mwisho ni upi. Kwa hiyo historia sasa inathibitisha unabii kutimia vile vile katika majira haya saba tofauti. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda kutoka katika kanisa moja baada ya kanisa jingine, na hivyo tutakuwa tunaangalia kwa undani juu ya unabii ulivyo, alafu na kuona katika historia jinsi unabii huo ulivyotimia mpaka tutakapoweza kuona majira haya ambayo tunayo. Kuna mengi ya kujifunza katika majira haya, ambapo tutajifunza jinsi ambavyo hatimaye Uislamu na dini nyingine zilivyokuja kujitokeza katika majira haya mbalimbali. Tutajifunza jinsi ambavyo Katoliki ilivyokuwa Katoliki jinsi ilivyo, na mpaka Martin Luther alivyokuja kutoka katika kanisa Katoliki. Tutaona majira ambayo alikuja kutokea, ambayo ni majira ya Sardi, ambayo tutaangalia huko mbele tukapokuwa tunaangalia waraka kwa kanisa la Sardi, ambayo yalikuwa ni majira ya mwaka 1517 mpaka mwaka 1750. Na jina Sardi tutaweza kuona huko baadaye kwa undani kwamba jina Sardi katika lugha ya asili maana yake wale wanaokimbia, au wale wanaohama au wanaotoroka. Yote hayo yana maana katika hilo jina Sardi. Na katika majira hayo ndipo Martin Luther alipotoka katika kanisa la Katoliki. Tutaona kwa nini alitoka katika kanisa la Katoliki kwa undani sana. Tutaona jinsi kanisa la Mtakatifu Petro ambalo leo ni ndipo makao makuu ya kanisa la Roma, tutaona lilijengwa namna gani na yale yaliyohusiana na ujenzi huo kama yalivyotajwa katika unabii. Na tutakuwa tunakwenda hivyo hatua kwa hatua mpaka hapa katika majira haya tuliyonayo, ambayo ni majira ya saba, ambayo ni majira ya mwisho. Saba inazungumzia katika unabii kukamilika. Kwa hiyo hakuna majira mengine yanayofuata baada ya majira haya tuliyonayo, lakini baada ya majira haya ya kanisa la Laodikia unakuwa ni wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Sasa kama ilivyokuwa nyakati za kanisa la kwanza, ambapo makanisa saba yote yalikuwepo kwa wakati mmoja wakati wa kanisa la kwanza, na tabia tofauti tofauti zilikuwepo wakati ule ule, hata leo iko hivyo. Bado tutaweza kuona makanisa haya saba yote kwa wakati mmoja yakiwakilishwa sehemu na makanisa fulani fulani sehemu mbalimbali duniani. Tutaona kanisa fulani likiwa lina tabia kama za kanisa fulani. Tutaona kwa wakati huu kanisa fulani likiwa kama lina tabia za kanisa fulani kwa wakati mmoja. Lakini kwa wakati huo huo sasa Miaka yote hii zaidi kidogo 2000 inakuwa inagawanywa nayo vile vile katika majira hayo saba ambayo yanaendana na makanisa hayo saba. Kumbe tuna mengi ya kujifunza kuhusiana na kila tabia katika kanisa moja moja, na vile vile kwa ujumla wake katika majira tofauti tofauti. Na utaona kama mwanafunzi wa Biblia, utaona kwamba baada ya Ufunuo Yohana sura ya pili na ya tatu, jina kanisa linakuwa halitajwi tena. Linakuwa halitajwi tena jina kanisa hapo kwa sura nyingi sana zinazofuata, kwa sababu Ufunuo Yohana sura ile ya 4 mstari wa kwanza inasema, baada ya hayo naliona. Baada ya hayo maana yake baada ya majira hayo saba, baada ya majira hayo saba ambayo yanaanzia majira ya Efeso mpaka majira ya Laodikia. Baada ya hayo sasa naliona, natazama mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Sauti ya baragumu na sauti ile panda hata huku inazungumzia sasa wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Panda hata huku, panda mpaka huku juu sasa mbinguni. Panda hata huku inakuja baada ya majira saba, kuanzia majira ya Efeso mpaka majira ya Laodikia. Kwa hiyo tuko katika majira ya Laodikia sasa, na wakati wote kutakuwa na sauti ya baragumu ambayo itatuambia tupande mpaka kule juu. Bwana atusaidie kwamba tutakuwa miongoni mwa hao watakaopanda juu kama Yohana alivyopanda katika jina la Yesu. Sasa twende hatua kwa hatua. Tena tuweze kuangalia kitu kingine. Katika nyaraka hizi zote kwa makanisa saba tunaona mgawanyo wa yale tunayojifunza katika sehemu saba. Ina maana kila waraka unakuwa umegawanywa katika sehemu saba vile vile. Kwa hiyo tutakuwa kila tutakapokuwa tunaangalia juu ya kanisa mojawapo, tutakuwa tunaangalia juu ya sehemu hizo saba, sehemu moja moja. Sehemu ya kwanza inahusiana na sehemu ya kwanza katika kila barua inahusiana na mlengwa wa barua hiyo. Sehemu ya kwanza inahusiana na mlengwa. Sehemu ya kwanza inahusiana na mlengwa. Utaona kila barua inaanza kwa kusema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Kwa malaika wa kanisa lililoko Thyatira andika. Sehemu hii ndio sehemu ya kwanza katika kila waraka, na hii tunaita kwamba ni ndio ambayo inatujulisha mlengwa ni yupi. Kwa hiyo tunapoangalia juu ya mlengwa na mazingira ya kanisa hilo, hayo pia yanatupa kujifunza mambo fulani kuhusiana na huyo mlengwa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya kila waraka ni mlengwa, ambayo ina maana nani anaandikiwa barua hiyo, nani amelengwa katika ujumbe huo.
Baada ya mlengwa, kila waraka sasa unakuwa na sehemu nyingine ya pili ambayo ni wasifu wa Yesu Kristo. Wasifu wa Yesu Kristo. Yesu Kristo anatokea tofauti tofauti, anakuwa na mwonekano. Neno wasifu tungesema labda ni mwonekano. Anaonekanaje? Anajitambulishaje? Anakuwa na sifa zipi? Anakuwaje wakati anajitambulisha? Sasa kila kwa kanisa tofauti tofauti, yani kwa kanisa moja tofauti na kanisa jingine, Kristo Yesu anakuwa na mwonekano wa tofauti. Kristo Yesu anaonekana tofauti tofauti kutoka katika wakati mmoja hadi wakati mwingine. Anapokuwa anazungumza juu ya kanisa la Efeso, anajitambulisha akiwa tofauti na anapozungumza akiwa anazungumzia juu ya kanisa jingine la Smyrna na kadhalika. Hii ndio sehemu ya pili ambayo inazungumzia wasifu wa Yesu Kristo. Anatokeza akiwaje. Utaona kwa mfano baada ya katika sura ya pili mstari wa kwanza, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Hapa tunaona juu ya mlengwa. Sehemu ya pili tunaiona katika mstari unaofuata. Hii ndiyo wasifu wa Yesu Kristo. Hapa anapokuwa anazungumza na kanisa la Efeso, anakuwaje? Anakuwa na mwonekano upi? Utaona hapa anasema, haya ndiyo anenayo yeye azishikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Huo ndio mwonekano wake, huo ndio wasifu wake Yesu anapokuwa anazungumza na kanisa la Efeso, kwamba anazungumza akiwa amezishika hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, tena anaenda katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Lakini utaona katika mstari wa 8 sehemu ya kwanza ya mlengwa ni kwa malaika wa kanisa lililoko Smyrna andika. Lakini juu ya mwonekano wake, juu ya wasifu wake hapa sasa unabadilika. Haya ndio anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Hapa sio azishikaye hizo nyota saba. Hapa kunakuwa na tofauti. Huu ndio wasifu unaokuwa unatofautiana toka katika kuandikwa kwa waraka mmoja na kwenda katika waraka mwingine. Utaona vivyo hivyo katika mstari wa 12, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Hapo ni mlengwa kanisa la Pergamo. Lakini sasa wasifu wa Yesu Kristo hapa, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali. Saizi hapa ananena akiwa na nini? Na upanga mkali wenye makali kuwili. Hicho ndio tunachokizungumzia kama wasifu sasa wa Yesu Kristo. Na mstari wa 18 utaona sehemu ya kwanza mlengwa ni kwa malaika wa kanisa lililoko Thyatira, ni kwa kanisa la Thyatira hapa. Alafu wasifu wa Yesu Kristo hapa tena unabadilika. Haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Utaona hivyo hivyo katika sura ya 3 mstari wa kwanza, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi, hapo ni mlengo wa kanisa la Sardi. Alafu hapa wasifu wa Yesu hapa ni tofauti tena. Haya ndio anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Alafu mstari wa 7 sura ya 3, mlengwa kanisa la Philadelphia. Hapa wasifu wake tena unabadilika. Haya ndio anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Tena katika mstari wa 14, Tunaona mlengwa kanisa la Laodikia, wasifu tena unabadilika. Haya ndio anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Sasa kila wasifu hapa unavyobadilika unakuwa na maana tena. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia kwa nini hapa anatumia wasifu huu katika kanisa hili au katika majira haya, na kwa nini katika kanisa hili anatumia wasifu huu tofauti na wasifu ule ambao anautumia katika kanisa jingine. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili katika kila waraka. Alafu sehemu ya tatu ni sifa njema za kanisa. Sifa njema za kanisa husika zinatajwa katika sehemu ya tatu inayofuata. Alafu sehemu ya nne ya kila waraka ni karipio. Kuna karipio ambalo linakuwa linatajwa katika kila waraka, na vile vile baada ya sehemu hiyo ya nne, karipio, kunakuwa na maelekezo kuhusu jinsi ya kufanya. Sehemu ya tano, maelekezo kuhusu jinsi ya kufanya, sehemu ya tano. Alafu sehemu ya sita inakuwa ni ahadi. Sehemu ya sita inakuwa ni ahadi. Iko ahadi ambayo inatolewa kwa kila kanisa wakifanya yale maelekezo wanayoambiwa kufanya. Kwa mfano utaona katika Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 7, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho yaambia makanisa, akilisikia, yani akilitenda, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Hiyo ni ahadi. Sasa kuna ahadi hiyo kila katika ujumbe au waraka wa kanisa moja moja. Kwa mfano katika mstari wa 11 hivyo hivyo, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho yaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Hivyo hivyo katika mstari wa 10 mwishoni, uwe mwaminifu atakufa nami nitakupa taji ya uzima, ni ahadi. Na mstari wa 17 utaona tena, yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilojua mtu yule alipokea. Tutaona kila waraka unakuwa na sehemu ya ahadi, na tutaenda tunapokuwa tunaangalia kila kanisa, tutaangalia kwa undani sana maana iliyofichwa manake nini, jiwe jeupe ni lipi, jina jipya asilojua mtu linahusiana nini na kadhalika. Halafu sehemu ya saba sasa ni unabii kuhusiana na majira ya kanisa. Unabii kuhusiana na majira ya kanisa. Sehemu ya saba sasa, kwa ujumla wake yale yote yanayokuwa yametajwa, ndipo sasa kuna unabii ambao umefichika ambao unazungumzia majira ya kanisa husika, kama ni majira ya Efeso au majira ya Smyrna, majira ya Thiatira na kadhalika. Kwa hiyo ina maana, ndio maana nikasema leo ilibidi tungojane namna fulani ili tupate msingi huu, kwa sababu kila tutakapokuwa tunakwenda kujifunza juu ya waraka tutakuwa tunakwenda katika sehemu hizi saba. Kwa hiyo utakuwa unasikia tena na tena tunazungumza juu ya sehemu ya kwanza, mlengwa; sehemu ya pili, wasifu wa Yesu Kristo; sehemu ya tatu, sifa njema za kanisa; sehemu ya nne, karipio; sehemu ya tano, maelekezo kuhusu jinsi ya kufanya; sehemu ya sita, ahadi; sehemu ya saba, unabii kuhusiana na majira ya kanisa. Sasa utaona kwamba kama huelewi juu ya sehemu hizi, utakuwa tunapokuwa tunapita huko mbele utakuwa uelewi kwamba tunazungumzia nini hasa. Kwa hiyo umefanya vyema kuwepo tangu mwanzo ili tuende pamoja katika jina la Yesu. Kwa hiyo leo sasa tunaanza kujifunza kuhusiana na kanisa hili la kwanza au majira ya kwanza. Na hivyo somo letu la leo linakuwa lina kichwa kwa malaika wa kanisa la Efeso. Kwa malaika wa kanisa la Efeso. Kwa malaika wa kanisa la Efeso. Na tutakuwa tunajifunza juu ya Efeso katika sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume na usio ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Wanikolai ni akina nani? Ndio tutaona muda si mrefu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza hapa inahusiana na mlengwa. Mlengwa hapa ni malaika wa kanisa la Efeso. Kabla hajaendelea kujifunza zaidi kuhusiana na Efeso hapa na kufahamu ni kanisa lipi lilikuwa katika mazingira gani, ili tupe kuelewa tunapoendelea kujifunza juu ya waraka huu. Hapa tunaona kwamba Kristo Yesu anapozungumza na kanisa moja baada ya jingine, anazungumza na malaika wa kanisa. Malaika wa kanisa ndiye anayewajibika kwa kanisa, ndiye anayetoa hesabu juu ya kanisa. Na Kristo Yesu hazungumzi na mtu yeyote tu katika kanisa, lakini mawasiliano yake yako kwa malaika wa kanisa. Tulijifunza na tunarudia tena hapa kwamba neno malaika linatokana na neno la asili la Kiyunani ambalo ni angelos. Neno angelos, kutokana na neno angelos tunapata neno angel la Kiingereza ambalo lina maana malaika, na neno angelos maana yake mjumbe. Kwa hiyo neno malaika maana yake mjumbe. Hapa anazungumziwa mchungaji wa kanisa ambaye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Katika Malaika sura ile ya pili tuliona, na tutaweza kurudia hapa kwa kupata faida kwa ajili ya wengine. Malaki sura ile ya pili mstari wa 7, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Mchungaji au kiongozi mkuu wa kanisa lililoko mahali fulani Ndiye ambaye ni malaika wa kanisa hilo. Kama tuna kanisa ambalo labda la Full Gospel liko Njombe, sasa mchungaji wa kanisa hilo la Njombe ndiyo malaika wa kanisa la Njombe, ndio malaika wa kanisa la Full Gospel Njombe. Malaika wa kanisa la Full Gospel Karagwe ni mchungaji wa kanisa la Karagwe. Mahali hapa tunajifunza kitu kimoja hapa, kwamba Kristo Yesu hatawasiliana na mtu yeyote katika kanisa kuacha malaika. Tunapokuta wako watu wengine ambao wako ndani ya kanisa lililoko mahali fulani, ambao wanajifanya wao wanajua, wanajifanya kwamba wao wamepokea kutoka kwa Bwana kuhusiana na kanisa, na kusema yule kiongozi husika yeye haelewi, mimi Bwana amenifunulia juu ya hili na lile na lile na lile kuhusiana na kanisa hili. Huyo ujue moja kwa moja ni mwongo. Wakati wote Yesu Kristo akitaka kuleta ufunuo, akitaka kuleta karipio, akitaka kuleta pongezi, akitaka kuleta chochote kile juu ya kanisa, wakati wote atayaleta yote hayo kwa malaika wa kanisa lililoko mahali pale, kwa kiongozi mkuu wa kanisa hilo, sio mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo mtu yeyote anaposema nimeonyeshwa ndoto, ndoto hizo ataonyeshwa malaika wa kanisa. Kama ni chochote kile ambacho Mungu anataka kuwasiliana na kanisa, atawasiliana na kiongozi wa kanisa, malaika wa kanisa, kwa sababu yeye ndiye anayetoa hesabu mbele zake. Yeye ndiye ambaye ndiyo mjumbe wake mahali hapo katika kanisa zima. Huyo ndiyo mjumbe wake, ndiyo malaika wake. Na ndio maana utaweza kuona kwa mfano wakati ule wa Musa katika Hesabu sura ile ya 12, katika Hesabu sura ile ya 12, katika kanisa jangwani, malaika wa kanisa lililoko jangwani alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni Musa, sawa sawa kabisa. Ingawa alikuwepo viongozi wengine chini yake, lakini malaika wa kanisa hilo alikuwa mmoja tu, Musa. Na ndio maana katika Hesabu ile sura ile ya 12 utaona kwamba alipotokea huyu nabii Miriam ambaye alikuwa mmoja wa viongozi, akaanza kusema kwamba katika mstari ule wa pili, Hesabu 12, wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Na utaona mistari inayofuata, Mungu akasema kwamba wake Musa mtumishi wangu nitanena naye mdomo kwa mdomo, wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona, na haitakuwa hivyo kwako wewe Miriam. Unaweza kuona kwake nitanena waziwazi, kwa sababu huyu ndio malaika wangu hapa, huyu ndio mjumbe wangu hapa, huyu ndiye ambaye nawasiliana naye hapa, maelekezo na kila kitu nampa huyu. Kwa hiyo kaka zangu, dada zangu, tujifunze kitu kimoja hapa kwamba maelekezo yote kuhusiana na kanisa yatakuwa yanatolewa na malaika wa kanisa husika. Na pale ambapo kutakuwa na matatizo yote yatakayojitokeza, lolote atakayojitokeza, karipio lolote, chochote kile kitalengwa kwa malaika, kwa sababu huyu ndiye ambaye anapaswa kuwaelekeza watu katika njia ile ambayo Yesu Kristo anataka. Huyu ndiye ambaye anapaswa kuwaelekeza watu katika yale ambayo Kristo Yesu amemwagiza, na hesabu yote atakuwa anaitoa yule malaika. Kwa hiyo la msingi hapa, na ndiyo maana maandiko yanatuambia kwamba tumsaidie malaika wa kanisa kwamba afanye kazi hiyo pasipo kuugua. Lakini pale ambapo tutakuwa tuna watu katikati yetu ambao wanajifanya kujua wakati wao si malaika wa kanisa, hawapewi maelekezo, hawaelekezwi au na hawaambiwi, hawajaambiwa kwamba hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa kwenda. Ni Musa ambaye aliitwa akaambiwa maskani inatakiwa kujengwa namna gani, maskani inatakiwa iweje. Huyu ndiye ambaye alikuwa anapewa maelekezo.
Wakati wa kukaa, wa kuwepo kambini, wakati wa kuinuka na kuanza kwenda, ni njia gani ya kufuata na kadhalika kuelekea Kanani. Sasa pale ambapo tunaanza kuhoji, pale ambapo tunaanza kupiga kelele, pale ambapo tunaanza kujiona ni wajuaji na watu tunaanza kuwatia moyo watu wa namna hiyo ambao hawakuwekwa kuwa malaika wa kanisa, tujue tunakwenda mbali kabisa na mapenzi ya Mungu, na kamwe Kristo Yesu hawezi kusimama upande wa yeyote yule ambaye hakumfanya kuwa malaika wa kanisa. Utaona ndio maana katika Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 17, Waebrania 13 mstari wa 17, Biblia inasema watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Malaika wa kanisa ndiye ambaye atakayetoa hesabu kwa kanisa hilo, ndiye ambaye ni accountable, yeye ndiye ambaye anawajibika moja kwa moja kwa Yesu Kristo. Na shamba la mizabibu husika linakuwa liko chini moja kwa moja ya maongozi yake, na Kristo Yesu atamtafuta huyo na kumhoji, mbona hapa sijaona matunda haya? Mbona hapa sijaona hiki, hakuna hiki, hakuna kile. Atakaripiwa, atapongezwa, atapewa maelekezo na kadhalika. Na utaona katika Luka sura ile ya 13 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Luka 13 mstari wa 6 mpaka wa 9. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu. Mtunzaji wa shamba la mizabibu ni jina jingine la malaika wa kanisa. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu, uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uwache mwaka unao, hata niupalilie niutilie samadi, na ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Ni muhimu kuelewa kwamba sisi wengine wote, ndio maana maandiko yanatueleza kwamba tunatakiwa kumsaidia huyu malaika, tunatakiwa kuwa watii na wanyenyekevu katika kufuata maelekezo, ili na pale ambapo tunaona maelekezo hayo yanatupeleka katika usafi, yanatupeleka katika utakatifu, inakuwa faida kwetu sisi wote. Ahadi zile husika tunazipata sisi wote kama tunakuwa tunayafanya mapenzi ya Yesu Kristo ambayo yatakuwa yakipitia kwa malaika ambaye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi, ambaye anahubiri kweli, ambaye anasimama katika mapenzi ya Mungu katika neno lake. Sasa baada ya kujifunza juu ya hilo malaika wa kanisa ambayo tutaliona kila mwanzo wa waraka wa kila kanisa. Sasa twende maalum sasa kuhusiana na kanisa la Efeso. Kama nilivyotangulia, kwa sababu itakuwa lazima tumalize yale yote yanayohusiana na kanisa husika kwa siku ile ile, ili kama tunataka kuelewa vizuri. Tukianza kufanya hili tuishie katikati, alafu tuanze Jumatano nyingine bado tunaendelea, italeta kuchanganywa kidogo. Kwa hiyo ndio maana nikasema tukiwahi itatusaidia kwamba tusiwe tunamaliza saa mbaya. Amen. Vizuri. Sasa juu ya kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso lilikuwa wapi? Efeso ulikuwa ni mji mkubwa nyakati hizi za kanisa la kwanza, na mji mkubwa ambao ulikuwa katika hiki kinachoitwa Asia ndogo. Kwa hiyo mara kwa mara tunapokuwa tunasikia wote walio wa Asia waliniepuka Asia, Asia inazungumzwa sana katika Biblia, inazungumzia maeneo haya ambayo sasa hivi ni maeneo ambayo yako katika sehemu hizi za Uturuki kwa sasa. Efeso ulikuwa ni mji mkubwa wa nyakati hizo, mmoja kati ya miji mikubwa sana ya nyakati hizo. Ulikuwa ni mji mkubwa wa kibiashara, na kutokana na jinsi ulivyokuwa mji mkubwa wa kibiashara, kulikuwa na pilika pilika nyingi sana katika mji huu. Lakini la kukumbuka tu hapa zaidi kuhusu mji wa Efeso, hapa ndipo ambapo kulikuwa na hekalu kubwa la mungu wa kike aliyeitwa Diana au Artemi. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa 23 mpaka mstari wa 41. Matendo ya Mitume sura ile ya 19. Matendo ya Mitume sura ile ya 19. Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa 23 mpaka mstari wa 41. Hapa tunaona juu ya haya yaliyokuwepo Efeso. Haya yote tunayosoma hapa yalikuwa Efeso. Wakati kukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio mfua fedha alikuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi. Artemi anajulikana vile vile kwa jina jingine la Diana, na utaona Diana hilo linatumika zaidi katika tafsiri nyingine za Biblia. Wakati wa kukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio mfua fedha alikuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia. Ndio hiyo Asia tunazungumza sasa. Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu. Si kwamba kazi yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalo la mungu mke aliye mkuu Artemi huhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na ulimwengu wote humwabudu. Waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Waefeso ni mkuu. Artemi wa Waefeso ni mkuu. Mji wote ukajaa ghasia. Huu ni mji wa Efeso sasa. Wakaenda mbio, wakaingia mahali pa michezo kwa nia moja, wakisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Na Paulo alipotaka kuingia kati ya watu, wanafunzi hawakumwacha aingie. Na baadhi ya wakuu wa Asia walio rafiki zake wakatuma watu kwake wakimsihi asijihudhurishe nafsi yake ndani ya mahali pa michezo. Basi wengine walikuwa wakilia hivi na wengine hivi, kwa maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka, na wengi wao hawakuijua sababu ya kukusanyika kwao pamoja. Wakamtoa Iskanda katika mkutano, Wayahudi wakimweka mbele ya watu. Iskanda akawapungia mkono akitaka kujitetea mbele ya wale watu. Lakini walipotambua kuwa yeye ni Myahudi, wakapiga kelele wote pia kwa sauti moja kwa muda wa kama saa mbili wakisema, Artemi wa Waefeso ni mkuu. Na karani wa mji alipokwisha kuwatuliza watu akasema, enyi wanaume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua kuwa mji wa Efeso ni mtunzaji wa hekalu la Artemi aliye mkuu, na wa kitu kile kilichoanguka kutoka mbinguni? Basi kwa kuwa mambo haya hayawezi kukanushwa, imewapasa kutulia, msifanye neno la haraka haraka. Kwa maana mmewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu wala kumtukana mungu mke wetu. Basi ikiwa Demetrio na mafundi walio pamoja naye wana neno juu ya mtu, baraza ziko na maliwali wako na washtakiano. Bali mkitafuta neno lolote katika mambo mengine, yatatengenezwa katika kusanyiko lililo halali. Kwa maana tuna hatari ya kushtakiwa kwa ajili ya matata haya ya leo ambayo hayana sababu, na katika neno hilo hatutaweza kujihudhuru kwa mkutano huu. Alipokwisha kusema haya, akauvunja mkutano. Hapa katika Efeso, Paulo mtume alifanya kazi kubwa sana hapa, na alikaa kwa miaka mingi hapa Efeso akilifundisha kanisa. Mwanzo alihubiri, akavunja mvunja ngome nyingi sana hapa, na kutokana na ushawishi uliotokana na mahubiri yake, kilichotokea hapo mwanzo, kulikuwa na waganga wengi wa kienyeji pale ambapo hii hapa ndio ilikuwa ngome kubwa sana. Huyo Artemi, huyo Diana, kilikuwa ni kiti kikubwa sana cha enzi, na kulikuwa na waganga wengi sana, waganga wa kienyeji, wachawi ambao walikuwa wanatumia mambo ya uganga katika kazi zao. Kutokana na neno alilolihubiri Paulo, sasa watu wengi waliona uganga hauna kitu, na ngome zote zilizotokana na kiti hiki cha enzi cha Efeso zikawa zimebomoka. Watu wakachoma mambo yao ya uganga, na neno la Mungu kupitia kwa mtume Paulo likashinda kwa nguvu hapa Efeso. Kwa hiyo maelfu elfu wakawa wamemjia Bwana Yesu. Utaona kwamba haya yanayotajwa hapa sasa katika Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa Matendo ya Mitume 19 mstari wa 13 mpaka mstari wa 20, haya yote yanazungumzia yaliyokuwa yanatendwa katika kanisa hapa, katika mahali hapa Efeso. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Paulo alihubiri, alikemea pepo kwa jina la Yesu, na kiasi kwamba waganga wakaonekana nguvu zao si kitu, na hata wale ambao waliokuwa wapunga pepo, waganga wa kienyeji, wakaona nguvu kubwa ziko kwa Paulo, wakaanza kulitia jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Hapa ilikuwa Efeso. Hapa tunataka kujua tu nguvu kubwa ya Injili iliyokuwepo, na tukapokuwa tunaenda katika historia tutaelewa maana ya ujumbe unaofuata ambao Yesu anazungumza juu ya kanisa la Efeso. Amen. Ndio maana kila unasikia katika yale tunakwenda kwa mlengwa, ndio maana tunapozungumzia juu ya mlengwa unaweza tunaelewa kanisa lile lilikuwaje, mazingira yale yalikuwaje, na hayo ndio yatatupa kuelewa vizuri ujumbe ule wa Yesu juu ya kanisa husika.